Kutoka mkoani Songwe, hatimaye mwanaharakati wa haki za binadamu na kada wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA Mdude Nyagali Mpaluka ameachiwa huru na mahakama ya hakimu mkazi mkoa wa Songwe baada ya kushikiliwa na jeshi la polisi kwa takribani siku 14. Mdude Nyagali alikamatwa na jeshi la polisi Novemba 22 mwaka 2024 akidaiwa kuhusika na makosa ya kusambaza taarifa za uongo mitandaoni, kutoa lugha za matusi na kujeruhi.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge, Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia ofa maalum wahitimu wote wa kidato cha 4 2024 kwa kozi mbalimbali zikiwemo computer application, ICT for beginners, CCTV camera, video production, graphics design pamoja na sales and marketing. Kozi hizi zitaanza tarehe 2 mwezi wa 12 kwa awamu ya kwanza na tarehe 6 mwezi wa kwanza 2025 kwa awamu ya pili. Pia muhula mpya wa masomo kwa kozi za IT, Hotel Management na Front Office utaanza tarehe 8 Januari 2025. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0766348652 au 0717816034. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.